CWA na CMA pamoja ni mara ya kwanza katika parokia yetu kufanyika siku ya leo. Hongera kwa Baba Askofu kwa kuja na kuwatakia mema na mambo yote ya kuwa.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Pamoja na hizo nia zote, tunawaombea pia viongozi wenu waliochaguliwa juzi kwa baraka kuu sana, wote wawili, moderators wa jimbo CMA na CWA wametoka katika dekania hii. Tumshukuru Mwenyezi Mungu na tuwaombee Mwenyezi Mungu awajazie hekima na neema ya kuongoza watu wake. Basi ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Kabila lililotembea gizani limeona nuru kuu. Nao waliokaa katika nchi ya kivuli cha mauti, mwanga umewaangazia. Umezidisha furaha yao na umeongeza shangwe zao. Wanashangilia mbele yako kama wanavyoshangilia wavunaji, kama wanavyofurahia wenye kugawanya mateka. Kwa maana mzigo uliowalemea Na gongo juu ya mabega yao na fimbo ya wakandamizaji wao umezivunjavunja, kama siku ile ya kushindwa kwa Midiani. Viatu vyote vya askari vyenye kukanyaga nchi, makoti yao yenye kuchafuka kwa damu, yameteketezwa, yamechomwa moto. Maana mtoto amezaliwa kwetu, mwana ametolewa kwetu, alama ya uwezo mabegani pake. Ameitwa jina lake Mshauri Mwenye Hekima, Mungu Hodari, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Uwezo wake utaenea na amani haitakuwa na mwisho, katika kiti chake cha enzi cha Daudi na katika ufalme wake, nao utasimikwa imara juu ya haki na uadilifu, tangu sasa na kwa siku zote. Ndiyo yatakayotendeka kwa mapendo ya Bwana wa majeshi. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Jina la Bwana litukuzwe hata milele. Jina la Bwana litukuzwe hata milele. Jina la Bwana litukuzwe hata milele. Litukuzwe hata milele. Jina la Bwana litukuzwe.
Yosefu wa nyumba ya Daudi, na jina la huyo bikira lilikuwa Maria. Na malaika akaingia kwake akasema, "Salamu uliyejaa neema, Bwana yu nawe." Naye akashtuka kwa sababu ya maneno hayo, na akawaza maana ya maamkio hayo. Malaika akamwambia, "Usiogope Maria, kwa maana umebarikiwa na Mungu. Tazama, utachukua mimba na kumzaa mwana, na utampa jina Yesu. Huyo atakuwa mkubwa na kuitwa Mwana wa Aliye Juu, na Bwana wa Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataitawala nyumba ya Yakobo hata milele, na utawala wake hautakuwa na mwisho. Maria akamwambia malaika, "Litakuwaje neno hili, maana sijui mume?" Malaika akamjibu akasema, "Roho Mtakatifu atakushukia na nguvu ya yule aliye juu itakufunika kwa kivuli chake. Kwa hiyo kitakatifu kitakachozaliwa kitaitwa Mwana wa Mungu. Hata jamaa yako Elizabeti amepata mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na huu ni mwezi wake wa sita kwa yeye aliyeitwa tasa, kwa maana hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu." Maria akasema, "Tazama, mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena." Kisha malaika akamwacha akaenda zake. Injili ya Bwana.
Wapendwa wa Mungu, akina baba, akina mama, mapadre wetu, masista na watoto walioko, tumsifuni Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Watu wawili walikuwa wamesimama kando ya duka wakifanya dau, yani betting. Mmoja akasema, ikiwa mtu wa kwanza atakayeingia katika duka hili ni mwanamke, utanipa shilingi 10,000. Lakini ikiwa ni mwanamume, nitakupa shilingi 10,000. Wakakubaliana na kusubiri. Mtu aliyeingia alikuwa mtawa Mkatoliki. Wote wawili wakapaza sauti, ni sister, hakuna anayelipa. Kwani sister sio mwanamke? Lakini ni mwanamke wa kipekee. Mahali pengine wanaitwa madre, mother. Sio tu sister, dada, mother. Wanaitwa madre, wanaitwa mother na hawana watoto. Ndio maana hao wawili wakasema huyu sio mtu wa kawaida, hakuna anayelipa. Mama wetu Bikira Maria Ni mama na bikira daima. Siye mama wa kawaida. Kuna fumbo lingine maishani mwake. Leo kanisa letu Katoliki linaadhimisha ukumbusho wa umalkia wa Maria. Wiki iliyopita tuliadhimisha sherehe kuu ya kupalizwa mbinguni kwa Bikira Maria. Kwa Maria alikufa kama sisi sote, lakini kwa kuwa Mtume Yohane hakukuwepo, na mnakumbuka msalabani, Yesu alimpa mamake huyu aliyesimama kwa njia na kwa jina letu sisi sote, Yohane, akamfanya mamake kule msalabani. Hakukuweko, na aliporudi akasema lazima niuone mwili wa mama, na mwili hakukuweko. Kwa hivyo Mama Bikira Maria alipalizwa mbinguni. Na baada ya wiki moja tu tunasherehekea umalkia wake. Tunatafakari kutakazwa kwake kuwa malkia wa mbingu na dunia katika fumbo la tano la utukufu wa Rozari Takatifu. Umalkia wa Maria unahusiana moja kwa moja na mwanawe Yesu Kristo. Huwezi kuzungumza neno kuhusu Bikira Maria bila kufikiria mwanaye Yesu Kristo. Mungu amemweka juu ya malaika na watakatifu wote. Kwa hiyo na kwa haki tunamuita malkia wa mitume, malkia wa manabii, malkia wa mashahidi, malkia wa malaika, malkia wa mabikira. Papa Pius wa 12 alipoweka sikukuu hii mnamo mwaka 1954, alitaka Wakristo wote wakaribie kiti cha enzi cha neema na rehema cha Malkia na mama yetu, wakitafuta msaada wake wakati wa shida na faraja katika mateso. Yeye huwasilisha sala zetu mbele za Mungu. Maombezi yake Maria ni maombezi yenye nguvu, kwa kuwa Mungu amemweka juu ya malaika na watakatifu wote. Maria anatupenda na familia zetu, si kwa sababu sisi ni watakatifu, bali kwa sababu licha ya udhaifu wetu Zetu sisi ni sehemu ya mwanawe kwa njia ya ubatizo. Hebu tufanye katekesi kidogo, kwa kuwa huu ni mwaka wa jubilei. Ubatizo haukuondolea tu dhambi ya asili, bali ulitufanya wana wa Mungu. Divine filiation. Baptism made us sons and daughters of God, brothers and sisters of Jesus Christ, the Son of God. Ndio maana ubatizo, sakramenti ya kwanza, ni muhimu mno. Actually, the church allows even a non-Catholic to baptize whoever asks for it. Can you imagine? Siyo tu papa ama askofu au mapadre au makatekista au Mkristo yeyote, hata yule asiyemwamini, but would be somebody who understands what baptism is about, anaweza kumbatiza mtu ili hasa wakati wa hatari ya kifo, ili afanywe at least mwana wa Mungu. Basi kwa kuwa Yesu ni mwana wa Maria na ubatizo unatufanya wana wa Mungu, Maria anatuchukua kweli kama watoto wake wa kiroho. Daima anatufanya tumkaribie zaidi. Yeye ni mama ambaye moyo wake umejaa unyenyekevu, upendo na utii kwa Baba. Mwanamke wa imani anayetuletea amani. Mwanaye Yesu Kristo is Prince of Peace, mfalme wa amani. Kwa hivyo huyu mama malkia ni malkia wa amani. Tunapoiombea amani katika familia zetu, katika nchi yetu, we began seeing a lot of political intolerance na vurugu hapa na pale. Tumgeukia huyu mama, huyu malkia wa amani. Na yote yawezekana kwa uwezo wa Mungu. Injili ya leo inatupatia mojawapo ya matukio yanayopendwa sana katika Injili, mazungumzo ya karibu kati ya Maria na malaika Gabrieli. Kutokana na maisha ya Maria, tunajifunza namna ya kuishi imani yetu, hasa kwetu sisi wanajimbo hili tunapoadhimisha miaka 50 ya uinjilishaji katika jimbo letu. Tukiwa wanafamilia, mama na baba waliosafiri katika fumbo la imani na pendo lake Mungu Baba. Maria Ni mwalimu wetu, kwa kuwa hata yeye alikuwa mwanafamilia kule Nazareti, akawa na mume Yosefu na mtoto Yesu. Akapitia raha zote za familia na changamoto zote za familia. Maria kama Yosefu sio wageni katika maisha ya kifamilia. Malaika alitumwa kwa Maria na kumuita mwenye neema na aliyependelewa na Mungu. Tusifikiri ya kwamba haya yalikuwa maneno mazuri kwa Maria peke yake. Imani yetu inatualika kuamini ya kwamba sisi pia kwa njia ya imani ni wateule na ni wapendwa wa Mungu. Sisi pia ni wapendwa wa Mungu na ni wateule wake. Unaweza kukumbuka nyakati ambazo Mungu amekuonyesha uaminifu wake na wema wake, iwe katika maisha yako binafsi au katika familia zenu. Sisi ni wapendwa wa Mungu, ni wateule wake. Ni lini ulihisi kwa dhati kwamba Mungu yuko pamoja nawe na ako pamoja nanyi katika mambo yote ya familia zenu, katika maisha yako ya Kikristo na kumfuasa siku kwa siku? Kuna nyakati kadhaa mimi nikianza kuwaelezea hamtarudi nyumbani kwenu, hamtarudi, kwa kuwa mara nyingi nimeuona mkono wake, uaminifu wake, wema wake, nimegusa kwa mkono. Ingawa Maria hakuelewa jinsi angeweza kupata mimba bila mwanamume, alilikubali neno la Mungu kupitia malaika. Alijisalimisha kabisa kwa mapenzi ya Mungu, Mungu anayejua yote. Ndiyo maana jibu lake halikuwa ndiyo moja kwa moja, bali tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. She didn't give a direct yes. She just said, I'm the handmaid of the Lord. Let it be done to me according to your word. Angalia tu wewe Mungu, unajua mambo yote. Mary surrendered to God. Na maneno haya yalikuwa na maana kubwa sana. Kitu kipya kilianza katika ulimwengu mzima. Sura mpya ya utii kwa Mungu ilianza. Hawa mpya aliyemtii Mungu. Akina baba, akina mama, Sisi ni watiifu, watiifu kwa Mungu. Maria alikuwa tayari kuamini jambo ambalo hakulielewa kikamilifu, lakini alikuwa tayari kutumiwa na Mungu hata kama ingemaanisha kukabiliana na hatari. Kushika mimba kabla ya kuolewa ni kualika kifo kwa Wayahudi. Lakini Maria akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Anatupatia mfano mkamilifu wa utii na kujisalimisha kwa Mungu, kuitikia wito na ahadi ya Mungu. Alimruhusu Mungu kuchukua jukumu katika fumbo la wokovu kupitia kwake kwa njia anayoijua vyema. Wapendwa wa Mungu, kuna nyakati ambapo Mungu anaturuhusu kufika kwenye mgogoro fulani, a crossroads, hata crisis. Anaturuhusu. Anaruhusu wakati mwingine mipango yetu kuvurugika. God can interrupt our plans as individuals, as families, as priests. Wakati mwingine ningependa kumtransfer padri, eh? Ananiambia, askofu, I just started a project, tafadhali nipe miaka miwili mitatu nimalize. Wakati umefika bwana, lazima na sio rahisi kwa wengine. Hata wanalia, usinitoe katika parokia askofu, bado niko na kazi. Mwambia kazi inakungojea kule mahali. You have interrupted my program. I say ndio. It's for a good reason. Hata kifamilia, kibinafsi, some of our plans can get interrupted. Maria wanted to marry like everybody else and live a quiet life with her husband normally. Lakini kuna huu ujumbe, something haieleweki. Na huu ndio ukweli wa wito wetu wa kuwa Wakristo. Things will not go as you want. Inatubidi kunyenyekea, kujinyenyekea na kuweka mambo yote mkononi mwake. Anatualika kuikumbatia. Invites us to embrace those moments, jinsi alivyofanya Maria. Hata ikiwa aliquestion malaika kidogo, kwa kuwa Faith is not having all the answers, but trusting the one in whom we believe, who understands beyond us. Nia yake ni kutupa msimamo mpya na mtazamo wa maisha yetu ambao unaweza kuwa umefichwa kwetu, lakini unajulikana kwake kabisa. Je, tunaweza kusema mimi ni mjakazi wa Bwana, nitendewe kama ulivyonena, wakati kuna uhamisho wa kazi, wakati mwenzi wetu wa ndoa anaugua ugonjwa mbaya? Can you say, let it be done to me, Lord, according to your word? Mama mmoja alikuwa anatuelezea jinsi the husband with whom she had lived for 36 years akawa na Alzheimer, kusahau. Anamuuliza all the time, wewe ni nani? Wewe ni nani? Jina lako ni nani? Asubuhi saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, hata akiamka, na wewe ni nani? Yes. Unaweza kusema wakati kama huo, mimi ni mjakazi, umeruhusu ugonjwa huu, nitendewe ulivyonena. Tunapopoteza mwana au binti yetu mpendwa tuliyekuwa na mipango mbalimbali naye, je, naweza kusema tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, nitendewe ulivyonena? Wakati wanafamilia wanapotusumbua daima kwa maombi ya msaada, hiyo inaweza kuwa msalaba kubwa, hasa wakati mzigo wa uzee unapoanza kudhoofisha miili yetu. Wakati uzee unaingia, you cannot dye your hair for 20 years. It is so painful for some people. So painful. Sasa unazeeka. It's part of the process of life. Nitendewe ulivyonena. Wakati mipango yetu haifanikiwi kama tulivyotarajia, au wakati Bwana anatuita tutembee katika njia ambayo hatukuipanga, au pamoja na watu ambao tusingependa kuwa nao. Je, tunaweza kumpa Mungu ndiyo yetu?
Maria anatufundisha kumruhusu Mungu kupanga upya maisha yetu. Na Mungu huja kwetu kupitia matukio, sio tu ya mateso na changamoto, wakati mwingine hata wakati wa furaha. Maria mwenyewe alionja nyakati za furaha alipokuwa Kana. Unafikiri hakuonja divai hiyo hata kidogo? Eh? That was changed by her son from maji to divai. Nafikiri mama alionja. Hata kidogo alionja. Eh? Hii divai tamu ya baba. Yes. Mungu huja kupitia hata kwa watu. I see parents over the moon when their children are graduating. Wanafunga ndoa kanisani, ama they're over the moon, especially akina mama. Over the moon. Na baba pia, yes. Our daughter, our son. Yes, those are moments that God also gives you kionjo cha utamu wa maisha yenye maana. You see your children progressing well, when you see them, when your business, your profession, your career is doing well. It's good also to recognize Him being with you, huja hata kwa njia hiyo. Pia kwa njia ya changamoto na majukumu na mazingira ya familia, Mungu huja kuwa nasi. Swali ni hili, je, tuko tayari kweli kujisalimisha kwa Maria? Kujisalimisha kwa Maria kwa Mungu kulifanya iwezekane kwa neno kufanyika mwili na kukaa kwetu kwa ajili ya ukombozi na wokovu wetu kutoka katika dhambi. Na huyo ndiye mwana ambaye Nabii Isaya alitabiri kwamba angepewa kwetu, akileta wokovu kwa njia ya kujitoa kwake mwenyewe, akatuletea mwanga tulipo gizani, akatuletea matumaini tulipo katika changamoto mbalimbali. Nawaambieni akina baba, akina mama, mnafanya vyema zaidi mkiwaombea katika familia zenu, mkifanya hija. Na mara kwa mara nasikia pengine mmeenda Subukia au wapi? Wapi? Ati Komarock na Chumbi na yetu. Wangapi wameenda Namanga? Mmoja tu, watatu, wanne. Ni shrine yetu. Wangapi wameenda Mulot? Sister mmoja tu, hao wawili. Yes. Kwetu tuko na shrine mbili. Moments ya maombi, kimya, ya kuwa pamoja. Unaweza wenda peke yako ama na wenzako. Kama wana parokia ya kina mama, wana parokia ya kina baba.
Tunaposherehekea miaka 800 ya kuzaliwa kwake katika maisha mapya Mtakatifu Francisco wa Asisi, na nafasi ya kipekee ya rehema ya Mungu, ya msamaha kuu wa Mungu, yani indulgensia, hadi tarehe 10 mwezi wa Januari 2026. Ni nafasi ya kipekee. Nilikuwa ninawaelezea hawa mapadre wetu ya kwamba kitu ikikudunga inaacha nini? Inaacha alama, eh? Hata baada ya kidonda dhambi inaacha alama hata baada ya kitubio, inaacha alama moyoni mwetu. Na indulgensia, huu msamaha mkuu uliopewa na Baba Mtakatifu, huu msamaha unatoa alama hii. Na hiyo forks and spoon stories, huu ndio ukweli wa maisha yetu ya kiroho. Kwa hivyo chukueni hata nafasi hiyo. Kuna kanisa ndogo tulilobariki na Mtakatifu Francis wa Asisi, na kila siku kuna nafasi ya kitubio, kuna nafasi ya kusherekea, kuadhimisha misa takatifu, kuna nafasi ya maombi kwa ajili ya Baba Mtakatifu na mahitaji mbalimbali, nafasi ya kuiombea amani na upendo ulimwenguni, wakati wa kumwomba Mungu aweze kuboresha imani yetu na upendo wetu, tukiwa wafuasi wa mwanaye, ili tuweze kuwa mashahidi kwa wengine wapate pia kumfuasa Kristo. Chukueni na endeleeni kuchukua nafasi kama hiyo ya maombi, ya kuwa pamoja, ya kuomba kwa pamoja, na umuhimu pia wa kuwa mwana CMA, mwana CWA. Wakati unapojaribiwa, unapopitia magumu, you get support, you get strength from fellow members. Ili katika safari hii ya synod tunasaidiana, tuna support each other. Kumtumaini Mungu kuna matokeo mema, si kwa ajili yetu tu, bali pia kwa ajili ya wengine. Tunapojisalimisha kwa Mungu, tunabadilishwa, na kupitia sisi ulimwengu unaotuzunguka pia unaweza kubadilishwa. Basi katika unyenyekevu wetu mbele za Mungu tunapata ujasiri wa kuishi wito wetu wa Kikristo, wito wetu wa kuwa wanafamilia, kina baba, kina mama, kwa imani, kwa matumaini na kwa upendo. Let your faith be the source of your joy wakati wowote katika safari ya kumfuasa Kristo.
Jambo la msingi ni nia yetu ya kusema katika hali hizo zote ambazo Mungu anaruhusu katika maisha yetu, mimi ni mjakazi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Na jina lake litukuzwe milele na milele. Tumsifuni Yesu Kristo.
Nyokabi, Joyce Sanau, Ruth Nyokabi, Rose Kemunto, Anna Wanjiku, Mary Ngoiri, Agnes Mulei, Agnes Mwikali, Teresia Nduta Mwangi, Anna Waithira, Elena Njoki, Grace Wamboi, Ann Nyokabi, Rebecca Jane Muthoni, Fausta Wangoi, Margaret Wanjeri, Faustina Wangoi, Cecilia Wanjiru, Ellen Mwihaki, Ann Nyokabi, Grace Wanjiku, Lucy Wamboi, Anna Njambi, Jacinta Wanjiku, Winnie Wambui, Mary Nyokabi, Millicent Wangari, Ellen Kaleki, Cecilia Mtaro, Sara Mugwere, Margaret Munyua, Frashi Gathoni, Benta Sheni, Paula Njeri, Alice Wamboi, Petronila Kerubo, Mercy Wangoi, Teresia Njeri, Elizabeth Njeri, Lucy Shikoli, Doris Kinuthia, Elizabeth Itwika, Salome Karathe, Monica Kamau, Gonzales Yokau, Jane Wanjiru Muricho, Julia Kimani, Nelly Njenga, Cecilia Wairimu. Hawa walioshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika washiriki ufufuko wake, siku ambapo atawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo ataufananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapovuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na tutakusifu bila mwisho, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amani na waachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Jaliwe kurudi mkiwa na mapaji ya furaha za kiroho na tuzo za mbinguni.